Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu yangu, leo tunaangalia katika usia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usia ambao alikuwa akiutoa kuhusiana na subira pale alipomuhusia Abdullah ibn Abbasi, lakini akihusia umma wote aliposema wa'lam inna nasra ma'a sabri, elewa hakika nusura, ushindi, vyote hivi vinapatikana kwa mtu kuwa na subira. Yaani ukiwa na subira ukavumilia, basi utafikia katika ushindi. Na tukataja aina ya kwanza ya subira ambayo ni asabru ala taati, yani subira katika taa, subira katika yale ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tunamalizia aina mbili za subira. Subira ya pili, asabru ala almaasiya, subira katika maasi. Ndugu yangu, tunatambua kwamba maasi ni yale ambayo yanavutia katika nafsi, nafsi inayapenda. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, unatakiwa wewe uisubirishe nafsi yako, uishike nafsi yako isiweze kuingia katika hayo maasi, vyovyote itakavyokuwa na uzuri wake. Tunajua kwamba maasi yanavutia, yanapendeza katika nafsi ya mwanadamu, yanapendeza katika macho ya mwanadamu, lakini kupendeza huku, kuvutia huku ni dhahiri tu, ni kwa nje, lakini kiundani yanakasirisha. Ndugu yangu, na wale ambao watakaozishika nafsi zao katika kusubiri wakaachana na yale ambayo ameyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maasi, taona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia malipo yaliyokuwa mazuri. Na wale ambao wataziachia nafsi zao zikaingia katika maasi wakashindwa kuzisubirisha, kuzishika, wameandaliwa makazi mabaya. Anasema Mwenyezi Mungu, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna aljannata hiya almawa. Ama yule ambaye atakayeshindwa kuisubirisha nafsi yake katika maasi, akapituka akafanya yale ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaona kwamba yale ambayo ni mapambilizo ya duniani kwamba ndiyo bora kwake yeye, basi mtu huyu makazi yake ni motoni. Ama yule ambaye akaishika nafsi yake akajizuia akawa na subira katika hayo ambayo yanayomkasirisha Mwenyezi Mungu kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hakika mtu huyu makazi yake ni peponi. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika hawa. Ama aina ya tatu ya subira, asabru ala shadaidi alhayati walmasaibi, ni subira katika yale mazito ya maisha. Tunajua katika maisha tunayoishi hatukuumbwa hapa kwa ajili ya kupata raha. Katika hadithi al-Qudusi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema khalaqtu raha, niliumba raha, wa askantu aljanna, kisha raha hiyo nikaituliza peponi, nikaiweka peponi. Kwamba raha imeumbwa lakini iko peponi. Kwa hiyo katika dunia hii hakuna raha. Dunia hii ni misukosuko. Dunia hii tumeletwa libtilai, kwa ajili ya mitihani, tumeletwa kwa ajili ya majaribio. Kwa hiyo tunatakiwa tuzilazimishe nafsi zetu, tuzilazimishe nafsi zetu katika kusubiri, kwa sababu mitihani lazima itukute katika maisha. Inawezekana mtu akapatwa mitihani, akapatwa matatizo katika mali yake, akatiwa mitihani katika watoto wake, akatiwa mitihani katika vile anavyovimiliki au ndugu zake, wazazi wake. Yote kinatakiwa hapo ni kusubiri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i, hakika tutakutieni mitihani kwa sehemu tu, kukutieni hofu, kukutieni njaa au kupunguza mali zenu. Lakini mwisho akasema wabashiri sabirin, wape habari njema wenye kusubiri. Tunaona kwa hiyo subira ni jambo lililokuwa kubwa sana na ni jambo ambalo lina malipo mazuri. Kwa hiyo ndugu yangu, Tuwe na subira katika haya mazito ambayo tunayoyapata katika dunia yetu hii, kwa sababu hatukuletwa hapa kwa ajili ya raha, bali raha Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika pepo yake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao watakaojipamba na tabia ya subira. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.